Simba Sports Club ina wachakata video wawili kwenye benchi lao la ufundi, video analysts, wachambuzi wa video wawili, lakini wenye majukumu tofauti kurahisisha majukumu tofauti yenye kuoana ambayo yanarahisisha namna ambavyo Simba wanaziendea mechi zao, kuanzia namna ambavyo wao wenyewe wanaingia uwanjani, lakini kwenye kuwatambua na kuwajua kiufundi wapinzani wao. Kuna mtu anaitwa Jeremy Mahiri Zaja. Huyu nataka nimzungumzie. Nimewahi kumzungumzia Prinil Dean, raia kutoka South Africa ambaye amekuja kama sehemu ya benchi la ufundi la Steve Barker mwezi wa 12 mwaka jana. Video yake ipo kwenye jukwaa langu, lakini nataka nimzungumzie huyu Jeremy Mahiri Zaja. Yeye ana utofauti gani na Prinil Dean? Kwa sababu wako wawili video analysts, lakini wana kazi tofauti. Sasa basi, kazi zao ni zipi? Huyu Jeremy Mahiri Zaja, wakati mazoezi ya Simba yanaendelea, ama utakapokuwa unaona picha za mazoezi mbalimbali ya Simba Sports Club, huyu utamwona anarusha drone, yani yeye ni kama ameshika kirimoti hivi ambacho of course kina operate kitu kinachokuwa operated na kile kirimoti ambacho amekishikilia ni zile drone. Kwa maana lengo ni kujaribu kupata muonekano wa mazoezi ya kiufundi ya Simba kutokea angani kwa kupitia jicho la ndege. Wazungu wanasema bird's eye view, muono wa ndege, kwa sababu itakavyokuwa huwezi kuona kila kitu kiufundi kwa kuwa sambamba na wachezaji hivi uwanjani. Ni lazima upate shots za juu ambazo zitakuonyesha vitu vingine vya kiufundi. Ni vitu gani hivyo? Kwanza unapata kuona mpangilio wa wachezaji uwanjani. Kama kuna mfumo ambao umewaelekeza wachezaji wautumie, utauona namna ambavyo mfumo wako unatekelezwa, kwa sababu ukikaa ukiwatizama wachezaji mkiwa mmelingana hivi, utakachokuwa unaona kuna muda ni movement tu, lakini huwezi kujua ni umbali kiasi gani wachezaji wanaachana, wana uharaka kiasi gani kwenye kuhudumisha muundo wanapokuwa na mpira na wanapokuwa hawana mpira. Haya yote unayapata kupitia footage ambazo mtu kama Jeremy atakukabidhi wewe kama Steve Barker ili uweze kuona spacing baina ya wachezaji, namna ambavyo wachezaji wanaweza kurecover, ikitokea labda wachezaji wako nje ya position, hivyo vitu vyote hivyo, mchezaji kutokuwa kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi, unakiona kwa ufanisi zaidi kupitia muono wa ndege, kupitia ile drone ambayo itakuonyesha kila kitu kwa juu. Sasa hiyo ndo kazi ya Jeremy. Na huyu Jeremy amekuwepo tangu kipindi cha Fadlu, yani Simba hawakumwacha licha ya mabadiliko ambayo yalikuja kutokea mwisho wa siku, kwa maana Fadlu kuondoka na msaidizi wake Daniel Wilkin na watu wengine kwenye benchi la ufundi, lakini miongoni mwa watu ambao walibaki licha ya ujio wa mtu kama Dimitar Pantev ni huyu Jeremy ambaye aliendelea kubaki mpaka kipindi cha Pantev mpaka kipindi cha Steve Barker. Yani Steve Barker akamkuta na bado ameona kwamba huyu ni mtu sahihi wa kuendelea kufanya naye kazi. Isipokuwa pia akaletwa mtu mwingine anayefahamika kama Prinil Dean, huyu ni mtu wake sasa Steve Barker. Sasa utofauti wa hawa watu wawili ni upi? Licha ya kwamba wote ukiwaangalia hawa ni video analysts, ni watu ambao wanachakata video, wanasoma mikanda ya wapinzani, wanasoma video. Tofauti kubwa ni kwamba huyu mmoja yeye anakuja kuandaa muonekano wa kiufundi wa timu ya Simba. Yaani anadili na namna ambavyo Simba inacheza yenyewe, kwamba muundo wetu unaonekana vipi, umbali baina ya wachezaji uko vipi, kwa maana sasa huyu ni Jeremy ambaye ndo anarusha hii drone mwisho wa siku. Huyu Prinil Dean kazi yake ni kuchukua kile ambacho Jeremy amekikusanya kupitia ile drone na kwenda kukichakata kwa wachezaji kiufundi pamoja na Steve Barker, kwa bwana, sikiliza, kilichoonekana hapa kiufundi kinamaanisha 1, 2, 3. Lakini kazi ya Prinil Dean pia inakwenda mbali zaidi na inahusisha pia kuwasoma wapinzani. Hiyo maanake sasa sio kazi ya Jeremy, hiyo ni kazi ya Prinil Dean, kwamba yeye kazi yake ni kusoma udhaifu na nguvu za Simba Sports Club, lakini pia kutambua udhaifu na nguvu za wapinzani wa Simba Sports Club. Jeremy yeye anachofanya ni kutaka kujua kwamba positioning za wachezaji ziko vipi, muundo unakatika au muundo unadumishwa, umbali baina ya wachezaji ukoje uwanjani wakati wanacheza, na hiyo maanake inaanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye utakapokuwa unaona mabadiliko yoyote kwenye namna ambavyo Simba wanaonekana kucheza wakiwa na mpira na bila mpira, hasa wakati huu ambao wanaonekana kuwa wanafanya vizuri, Basi better best believe ni kazi ya mtu anayeitwa Jeremy ambaye ndo anahakikisha kwamba Simba wanakuwa kwenye muundo unaotakiwa, wachezaji wanakuwa kwenye umbali unaotakiwa, kwenye muundo unaotakiwa, ili kuweza kuhakikisha kwamba matendo ya kiufundi ambayo Steve Barker anayawasilisha kwa wachezaji wake yanatekelezwa kikamilifu.